Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, Wakristo na wapagani, asili ya Mwafrika idumu milele. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, aijalie amani, utulivu, mshikamano na ushirikiano. Ndugu zangu, mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Mbui Chawagi, mtoto wa Kindewe from Uranga. Ni kwa mara nyingine tena tunaonana hapa ni kwa ajili ya kupeana elimu kuhusiana na tiba za asili, asili ya mababu zetu na mabibi zetu na mababa zetu, kwa kutumia miti na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujitibia. Na leo hii nataka nielezee jinsi gani ya kuweza kutibu tatizo la saratani ya matiti. Ni ugonjwa ambao unasumbua sana wa mama zetu, wengine wamepoteza maisha, wengine wamepoteza uhai, wengine bado wanaendelea kuteseka mahospitalini, wanakwenda kuchoma mionzi, wengine wanakwenda kukata maziwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka tiba katika miti, na kwa uwezo alionijalia Mwenyezi Mungu, basi mimi nimeshukuru sana kwa kutumia nafasi hii ili niweze kuwafahamisha, kuwajulisha dawa ya saratani ya matiti, ambaye wewe unapitia changamoto hii, basi uende ukapone. Ndugu zangu, miti ni msaada mkubwa sana. Cha kwanza, naomba uweze kusubscribe chaneli yetu hapa, like, comment na kushare ili watu waendelee kujifunza zaidi, kupata elimu zaidi. Lakini cha pili, nenda Facebook nitafute kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chewagi dawa za asili, wakati TikTok Kapilima the Great na Kapilima Spritual, na Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania, ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Kuna mti unaitwa mwanga au muhanga kwa watu wa Morogoro, Dodoma, jina ni hilo hilo, lakini kule Tabora wanaita mbanga. Huu mti una kazi nyingi sana, tunatumia sana kwenye mizimu, tunatumia sana kwenye matego. Lakini sasa mimi nakufundisha wewe kwa ajili ya kutibu saratani ya matiti. Chukua magamba yake, magome, saga, pata unga wake. Utakuwa unakunywa ule unga wake katika maji ya moto, chai au uji au maziwa, alafu ingine unachemsha, unakuwa unakandia kwenye matiti yako, unapaka katika matiti yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kupona. Lakini kama kichwa kinakusumbua sana na hakiponi, chukua huo huo mwanga au mbanga, jifushe, kichwa kitaondoka. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na macho, jipige nyungu yake, jifushe, lakini pia chukua maji yake, nawa macho, macho yako yatakuwa salama sana. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kutoka damu kwenye mkojo, basi kunywa hiyo, itakwenda kukusaidia. Niwashukuru, niwashukuru, niwashukuru sana kwa sababu nyinyi mpo nami tangu kwa mara ya kwanza 2017 ninaingia hapa YouTube. Wengine tumeshapoteza, Mwenyezi Mungu awajalie heri katika makaburi yao, lakini wengine bado wapyo, wengine bado mpo wapya. Na leo hii nataka kuifufua hii akaunti kwa ajili ya kuelezana elimu. Kwa hiyo ninawaomba sana muendelee kulifuatilia ili mpate elimu.